Tunataka wavuvi wetu wakiingia kwa Lake Victoria wakute kuna samaki, na kwa sababu tuko na shida ya stock ya samaki, wavuvi wetu wakienda huko wanarudi bila samaki. Sasa tunataka kuongeza samaki kwa fingerlings milioni 7 kila mwezi, tutakuwa tunaweka kule katika Lake Victoria. Tunaelewana jameni? Jambo la pili, kwa sababu tunataka kutumia ziwa la Lake Victoria kutusaidia kuleta chakula, ndio tupunguze gharama ya chakula na gharama ya maisha. Pia tumeweka pesa ya serikali milioni 900 kujenga fish landing sites 8 katika Lake Victoria hii. Tunajenga fish landing site pale mahali inaitwa Luanda Kotieno pale Siaya. Tunajenga ingine Wichlum pale Siaya. Tunajenga fish landing site hapa Kisumu. Hapa kwenu tunajenga landing site hapa mahali inaitwa Nyandiwa na ingine mahali inaitwa Wakula pale Mfangano. Tunajenga landing sites mbili. Katika hiyo landing site tutahakikisha ya kwamba kuna barafu, kuna cold room, kuna processing ya samaki, ndio wale wavuvi wetu wakienda kuvua samaki wawe na mahali ambapo wanaweza kufanya storage, samaki yao isiharibike, ndio tupate samaki ya kutosha, tulishe Wakenya na nyinyi mpate biashara. Nyinyi mnanielewa? Mnanielewa? Na vile vile nimeambiwa na mjumbe wenu ya kwamba mko na shida na watu wa Uganda wanaangamiza wavuvi wetu. Ni kweli? Na mara nyingi wavuvi wetu wanateswa, wanahangaishwa. So nimewaeleza Jumanne, on Tuesday, mimi naenda nchi ya Uganda kuonana na Rais Museveni, kwa sababu tunataka ujirani mwema, sio? Na tunataka tukubaliane vile tutafanya biashara na uvuvi katika ziwa Victoria, kwa sababu ziwa Victoria is a shared resource. Ni yetu, ni ya watu wa Uganda, ni ya watu wa Rwanda, ni ya watu wa Tanzania, lakini sisi wote lazima tukubaliane ndio wavuvi wetu wasihangaishwe, kila mtu afanye biashara kwa taratibu na kwa njia ambayo inafaa. Tumeelewana? Tumeelewana? Vile vile tumekubaliana ya kwamba lazima tuweke infrastructure ya kutumia hii ziwa letu la Victoria. Mbali na hizo mambo ya landing sites, pia naenda saa hizi, naenda kuanzisha ujenzi wa paya pale Homa Bay. Nimeweka pale shilingi milioni 300 ya kutengeneza paya ambayo itasaidia watu wa Homa Bay na watu wa ziwa hii la Lake Victoria kufanya biashara na kuendesha mambo yao, ndio tuunganishe uchumi wa sehemu hii, tufukuze umaskini na tupange ajira ya vijana wetu hawa. Sijui kama tunaelewana. Tuko pamoja?